Wewe unataka nini? Kwa sababu umesema unataka kuoa na kueleza hutaki kuelewa.
Ehe. Hapo ndo umekuja nalo. Mimi ninachotaka sasa baba. Ishotetaka. Wiza sihizi umekuja vizuri. Nataka katoto kamoja keupe. Olo mbuli mbuli ya subi. Hata mbuzi hizi nyekundu nyekundu hata mnadani zinakubalika zinaenda mapema. Na wale wapige keupe, ka white.
Eh?
Hata akikantoka nyumbani pale. No mara yo sandalo mate hata majiani wakimuona wanachanganyikiwa. Wapi? Ndio babu nini?
Nisikilize nikwambie Lubango, ambacho ukijui, wanawake weupe wana usumbufu. Wana usumbufu, watakusumbua. Sijui unanielewa?
Baba. Mule uma yotola wape? Mbona mama mweupe akusumbui? Na tu mama anakuheshimu, anakupenda, alikudirira kila shose shose. Baba.
Mwanangu, sikatai. Mama yako ni mweupe, lakini naomba utambue kwamba wanawake wa zamani na wa sasa hivi ni sawa na ardhi na mbingu. Wanawake weupe wana usumbufu, watakusumbua mwanangu. Sijui umenielewa?
Baba. Zawadi pekee mlionipa ndo rangi yangu hii. Mama mweupe, we mwenyewe mweusi, nimefuata rangi yako. Hebu na mimi nionee huruma. Tena cha ajabu tena isi. Bana yombe mayoki. Mwokoleza gete mkakoleza kabisa na karangi. Simu nimwagia paka na maoili.
Lubango, naomba tusifike mbali.
Hangu
Naomba ulifikirie hilo wazo langu nililokuambia.
mzee. Na leo ambo utulie, ukae utulie, nikuletee chombo. White hivi.
Hey.
Kila hata majirani akitoka ndani kila mtu jicho kwake.
White hivi kikutese kikusumbue, utajua mwenyewe. Wakutese. Hakuna shida. Wao hao weupe wakutese.
Ah, ndihusha twapema twawiza ano baba. Yaani ukuta ka mtu keupe hata kekiwa nyumbani pale. Kako safi. Kwanza kutachafukaga. Sange shigere shirera bagiki. Kape. Alafu baba. Nangu muda gwashika. Teyomba mihao mingi, teiswa mingi, tumeongea mambo mengi. Nakachilule. Nikazitoa hizo ng'ombe.
Nilijua tu. Wewe kwenye shambani. Haina shida, wewe nenda.
Sababu ukisema shambani hili ndani ya milima lote hili.
Sawa, nimesema nenda. Sina kujua. Eh?
Zinalia tu kwa ng'ombe na hachilule tena mpa.
Sawa jaga.
Haya mzee.
Ndio tabu.
Ila nayo jitahidi umalize hata kufika kule.
Unafikiri ni mvivu kama wewe? Lubango.
Naam baba.
Sasa sikiliza. Mwambie mama yako anitunzie maziwa.
Kuna uji.
Wewe omba. Acha maneno yako ya kipumbavu.
Yaani leo Sundi na mama wamejua kunishughulisha kwa kweli. Ndio amenipeleka mpaka Global Beach na wasiwepo. Da, hivyo ananichukuliaje mwanamke? Ananionaje eti? Japokuwa Medi naye kanipikia chakula kitamu ila akishusha sila zangu hata kidogo. Yaani sijui nimekuaje mimi. Nimeenda kwao hawapo. Wameenda bichi ipi hao wapuuzi? Ama kweli wanajua kuniumiza. Yaani wanajua kunichosha kwa kweli. Ila sio mbaya. Hii ni njia pekee wanayopita kwenda kwao. Nitajizungusha hapa hadi waje. Yaani leo ni mwendo anaenda rudi, iwe usiku iwe mchana, iwe giza iwe mwanga, sitoki hapa mpaka nihakikishe langu linatimia. Yaani siwezi kuondoka kabisa. Ehe, finally wale wanakuja. Muone Shingoma anavyojikausha kama hajui kinachoendelea vile. Yaani wakiendelea na hii tabia yake, siku nitamwaibisha mbele ya mkewe, ajue kila kitu, ajue ukweli wote. Pumbavu huyu. Sijui ukoje huyu mwanaume yani.
Naona mpenda nao msioachana milele. Za mtoko.
Salama shoga yangu, habari yako?
Mimi nzuri tu, nipo tu hapa nanyosha nyosha viungo mwili, sinajua tena.
Wewe
Vipi shemeji?
Safi.
Nakuona bwana.
unaendeleaje lakini shoga yangu?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri, sijui nyie.
Sie tupo. Nyamwiza mwanangu.
Abe.
Kiatu kingine kipo wapi? Mbona una kiatu kimoja?
Kiko huku.
Hey, nilijua tu mtoto wa Ishengoma.
Ah. Sasa tufanye kitu kimoja. Ngoja tugeuze gari alafu.
Ah, no no no. Huyu atazoea.
Kwa tunafanyaje?
Naomba nimtoe akaokote mwenye hicho kiatu. Ah, shuka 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 shuka.
Fanya haraka basi, chukua hicho kiatu.
Ah, mwanao huyu jamani, nao umezidi kumdekeza. Ah, shuka twende.
Ah, sasa si ni mwanao au?
Ah, njoo njoo.
Changamka, fanya haraka haraka.
Twende ukanionyesha ulikotupa kiatu.
Hivi Ishengoma mpenzi wangu, siku hizi umekuwaje?
Hivi mwanamke, nikwambie mara ngapi?
Eh?
Unataka nikwambie mara ngapi? Nisharudia mara kibao nakwambia tulia nyumbani kwako. Mimi nikiwa na shida na wewe nitakutafuta. Ni nini lakini Minza?
Yaani sasa hivi nimekuwa mwanamke na sio kipenzi chako. Mbona zamani ulikuwa ukiniita majina mazuri? Sasa hivi unaniita eti mwanamke kweli?
Minza, jaribu basi kunipa muda.
Hivyo nikupe muda gani? Karne ngapi unataka Ishengoma? Unataka miaka mingapi? Unataka muda gani mpaka uweze kuweka hayo mambo sawa eti?
Nimeshakwambia kabisa mwanamke wangu mimi namuelewa mimi mwenyewe. Nipe time, yani na nikiarrange tu vitu vyangu sawa, mimi nikiwa na shida na wewe nitakutafuta.
Ehe, nikwambie kitu. Hivi unajua mke wako alivyoenda Masanza Kona alikuroga bila mwenyewe kujijua?
Vipi?
Mashole,
Ushachoka sasa hivi tu?
naona hapa yani hapapo sawa kidogo, kwa sababu ni umbali mrefu kutoka kule mpaka hapa tulipofikia.
Sasa itabidi uwe unafanya kila siku. Sawa?
Lakini Mashole, wewe unanipitia kila siku kufanya mazoezi kama haya, kwa sababu kwenye haya mazoezi naona kama mwili wangu umeanza kuachia. Hata matajiri wengi hapa duniani wanaaga dunia kwa sababu hawafanyi mazoezi, mafuta mwingi mwilini. Sasa ukiwa unanipitia hivi kila jioni itapendeza zaidi. Ukiangalia kitambi hiki nilicho nacho, kitambi na pesa vinafanana.
Yaani unasikia kaka? Mungu kakupa vyote yani. Kakupa kila kitu. Sasa ushinde wewe, kakupa pesa, kakupa jenzia, kakuchapa na kitambi. Ila sasa hapo kwenye jenzia hapo, kwa jenzia hapo. Hey, ndo kuna shida. Hapo ndo hatari. Hawapendi hivi vitu. Hao jenzi wa sasa hivi wanapenda six pack. Kwa angalia kaka. Angalia sasa.
Urafiki wetu utakwenda kuvunjika. Sioni tabu na wewe Mashole kuvunja urafiki wetu, sioni tabu kabisa.
Hivi mpaka kale sasa hivi bado unawaza masuala ya uchawi? Yaani nikajua yani wewe ni unamuelewa, kumbe bado ni ignorant.
Hey. Yaani nakwambiaje, ulilishwa Lukomolo bila mwenyewe kujijua. Shuntama kwa lugha yenu kama ulikuwa hujui.
Unamaanisha nini sasa?
Namaanisha nini? Mke wako amekuloga. Nitafute, nitakwambia kila kitu.
Sasa kama unahisi mwanamke wangu mimi ameniloga, sawa? Mwambie mwanaume wako amtafute mke wangu, ampe hizo dawa. Akupe na wewe ili uweze kutulia.
Shauri yako, ila mimi ndo nakwambia fanya hivyo nikupe kila kitu. Umelogwa wewe bila mwenyewe kujijua. Endelea hivyo hivyo.
Minza, mimi nishamaliza hivyo.
Hey.
Siwezi kurudia mara mbili mbili. Nikiwa na shida na wewe nitakutafuta. Minza, nimeshakwambia nitakutafuta. Sasa ona sasa. Mke wangu anakuja, tuache hayo mambo.
Mimi ndo nimekwambia nitafute. Yaani jitahidi unitafute nikwambie kila kitu.
Basi. Ah, sawa huyu hapo.
Tumekipata mume wangu. Tangia
Ah, mmekipata? Ai see, maana hicho kitatu nimekinunua kwa bei gari. Unajua Uturuki nilivyoenda ile Jumamosi.
ndio mwambie mtoto wako aache uzengi.
Ah. Mwe makini, yani nasijui hata kimedondoka vipi.
Shogangu, sasa siuingie kwenye gari twende nyumbani hata tukapiga stori mbili tatu.
Shoga. Ah, shoga, ngoja mimi niwahi hapo nyumbani nikampikie mume wangu. Si unajua tena jioni.
Wewe sasa na medi wako.
Mimi naenda.
Mnajuana nyie.
Ah, jamani mimi naenda.
Aya kipenzi, bye.
Ah, kweli.